Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahmadu llaha hamda shakirin wa nu'minu bihi imana almuqinin wa nuqiru biwahdaniyatihi iqrara as-sadiqin wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah waliyu as-salihin wa habibu at-taibin. Wa nashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa azimana wa habibana wa qaidana وقرة أعيننا محمد بن عبد الله الصادق الوعد الأمين. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم والرسول السيد السند العظيم، صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين. أما بعد، أخوة الكرام، tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa fursa ya kuwa na watazamaji wetu watukufu wa kipindi wanachokifuatilia cha Siyaru Sahabiyat, kuweza kuwafahamu wanawake wema waliojitolea muhanga kuyatetea maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kutetea Uislamu mpaka tukaja kuupata sisi. Kipindi ambacho kilitangulia tulimzungumza As-Sayyidatu Asma Dhatu Nitaqain, na tukabakisha sehemu ya maisha yake kuyaeleza ili tuwe tumemaliza sera ya huyu mama Asma binti Abi Bakri Siddiq radhiallahu anha. Na leo tunamzungumza mama Asma akiwa yuko ardhi ya Madina. Tarikhi inavyotueleza ni kwamba mama Asma aliingia Madina akashukia sehemu ya Quba, na bado Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yupo Quba. Quba na Madina ni umbali wa maili 2 tu, yani si mbali sana na Madina, inahesabika Madina. Mama Asma safari yake alikuwa ni mjamzito, na masahaba walipohama Madina, Mayahudi walikuwa wakitokwa na maneno, uhasidi waliokuwa nao na uchungu wa Mtume sallam kuingia Madina, wakawa wanasema watahakikisha yani uwezo walionao, uchawi wao, kwamba masahaba wasizae hawa muhajirin. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala kubatilisha kauli yao na kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu fa'alun lima yurid ala ma yasha'u qadir. Mama Asma radhiyallahu anha, fama in balaghat Quba hatta wada'at walidaha, alipofika tu Quba haikuchukua muda amejifungua mwanawe, na bahati nzuri alizaa mtoto wa kiume. Awwalu mauludin yuladu lilmuhajirin, ikawa huyu ndio kijana wa kwanza anazaliwa wa hawa muhajirin. Masahaba walifurahi sana, fakabbaru wahallalu, ikawa ni sherehe kwa huyu kijana aliyezaliwa, furaha kwelikweli. Na baada ya kuzaliwa tu, hamalatu Asma ila Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Mama Asma alimbeba yule mwanawe akaenda naye kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na alipofika wadaatuhu fi hijrihi, akamkabidhi Mtume sallam, akamwekea kwenye miguu ya, yani akampokea Mtume sallam, na pale pale fahannakahu, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamfunguza kinywa yule mtoto kama sunna alivyotufundisha. Na yasemekana kwamba Mtume alimtafunia tende kisha baadaye akamtia kanwani. Fakana awwala ma dakhala fi jawfihi riqu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Kijana huyu Abdullah ibn Zubair alibahatika kwamba kitu cha kwanza kilichoingia tumboni mwake ni mate ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ilikuwa bahati nzuri sana kwake. Mama Asma radhiyallahu anha, ijtamaa li Asma binti Abi Bakr min khisal alkhair wa rajahati alaql. Mama Asma alisifika sana kwamba alikuwa na sifa nzuri na mambo mengi mazuri, Na lililompa sifa zaidi ni busara aliyokuwa nayo, akili aliyokuwa nayo, werevu wake. Walam yajtami' illa lilqalili nadir min arrijal, na haya mambo mawili waliobahatika kuwa nayo ni watu wachache. Yaani Mwenyezi Mungu kumjalia mja wake kuwa na busara na kuwa na akili pana na werevu, kuyajua mambo haraka na kusarifu mambo kwa njia sawa. Alibahatika mwanamke huyu Asma kujulikana hivyo katika maisha yake. Na jambo ambalo halitasahauliwa, kanat min aljudi bihaithu yudrabu biha almathal. Mama Asma alikuwa na ukarimu, alikuwa mtoaji sana kiasi kwamba alikuwa akipigiwa mfano. Anayetuzungumzia ukweli wa ukarimu wake ni mwanawe Abdullah. Hadatha ibnuha Abdullah ibn Zubair, anasema mwanawe Abdullah, ma raaitu mraataini qattu min khalati ajwadu min khalati Aisha wa ummi Asma. Abdullah ibn Zubair anasema mimi katika maisha yangu sikujaliwa kuwaona wanawake wawili waliokuwa wakarimu, waliokuwa watoaji sana kama khalati yangu Aisha na mamangu mzazi Asma. Lakini judahuma mukhtalaf, asema lakini utoaji wao, ukarimu wao ulikuwa tofauti, yani walikuwa wakarimu hawafanani. Anasema amma khalati fakanat tajma'u shay'a ila shay, khalati yangu Aisha, yani mkewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akikusanya kidogo kidogo, ashay ila shay, hata idha ijtamaa indaha, akiona sasa kile alichokusanya kimekuwa kingi, ma yakfi, na kwamba kinaweza tosheleza haja ya mtu, qasamathu ila dhawi lhajat, ndio anagawa kuwapa wanaohitaji. Hivi ndiyo alikuwa mama Aisha. Abdullah anasema amma ummi fakanat la tumsiku shay'an ila alghadi, lakini mamangu alivyokuwa ukarimu wake habaki na kitu hata kifike kesho, kile anachopata anagawa siku hiyo hiyo anamaliza. Kwa hivyo anasema hao wanawake wawili walikuwa wakarimu sana, nilioishi nao nikawaona ndani ya maisha yangu. Wa idha nasiya tarikhu li Asma bint Abi Bakr mawaqifaha kullaha, lau mfano tarikhi itasahau mambo yote ya Asma aliokuwa nayo na misimamo yake katika maisha yake, fa innahu lan yansa laha rajahata aqlaha wa shiddata hazmiha. Ni urongo kwamba tarikhi itasahau alivyokuwa na akili umama na busara aliokuwa nayo. Hilo ni jambo tarikhi itakuwa imefanya khiana. Na lingine, quwwatu imaniha, imani aliokuwa nayo mama Asma, alikuwa na imani ya hali ya juu na ujasiri na ushujaa kweli kweli. Angalia mfano wakati talqa waladaha Abdullah alliqa alakhir, wakati anakutana na mwanawe Abdullah dakika za mwisho katika maisha ya mwanawe. Na ilikuwa vipi? Abdullah ibn Zubair buyaa lahu bilkhilafati baada mauti Yazid bin Muawiya, alipewa bai'a, yani jamaa walimvoti awe ni Amirul Mu'minin, awe kiongozi baada ya kifo cha Yazid bin Muawiya. Wadanat lahu alhijazu wa Misru waliraqu wa Khurasan wa akthara bilad Sham. Wanasema aliungwa mkono na miji mingi sana, ikiwa ni Hijaz na Misri, vile vile sehemu ya Iraq mpaka kufika Khurasan, maeneo ya Iran na miji mingi ya Sham, walimkubali kuwa kiongozi wa Uislamu. Lakini Bani Umayya wanavyotueleza wao hawakumkubali Abdullah ibn Zubair. Sayaru lihalbihi jaishan, wakaamua kupeleka jeshi kupambana vita na Abdullah ibn Zubair, jeshi lenyewe likiongozwa na Al-Hajjaju bin Yusuf Al-Thaqafi kwenda kupambana na Yazid bin Muawiya. Na Yazid na yeye akawa ameungwa mkono, akawa na jeshi lake.
Fadarat baina alfariqaini maariku tahina. Tarikhi inasema kukapita vita vikubwa sana, mapambano makali sana, maariku tahina, vita ambavyo viliwapoteza wengi katika masahaba pande hizi zote mbili. Adhhara fiha Ibn Zubair min dhurubi albutula. Abdullah bin Zubair katika mapambano haya alionyesha ujasiri na uhodari na namna alivyoshujaa katika vita, isipokuwa tu ansaruhu ja'alu yanfaduna anhu shay'an shay'a shay'an fa shay'an, wale wenzake upande wa jeshi lake waliokuwa wamemuunga mkono wakaanza kutoka mmoja mmoja, yanfaduna anhu, yani wanamwacha wanakwenda upande mwingine, akabaki na jeshi dogo sana. Abdullah bin Zubair alipoona hali inavyokwenda, lajaa ila baitillahi alharam, alikimbilia Maka, Baitullahi alharam. Wahtama huwa waman ma'ahu bihima alkaaba almuazzama, yeye na wale wenzake wakaenda kuingia haram na kujihami pale. Kama tunavyojua tena, mtu anayekuwa haram yuko kwenye eneo la amani, waman dakhalahu kana aminan. Abdullah ibn Zubair qubaila masra'ihi bisaatin, kabla ya kukutana na mauti yake kwa muda mfupi, yani masaa tu, dakhala ala ummihi Asma, aliingia kwa mamake, alikwenda kwa mamake Asma. Na Asma alikuwa ajuzan fania, wakati huo alikuwa ni mama kikongwe sana, umri umekwenda. Waqad kuffa basaruha, hata ilikuwa haoni mama Asma. Akamwambia, akamsalimia mamake, mamake akamjibu salamu. Baada ya kusalimiana, mamake akamuuliza, malladhi aqdamaka fi hadhihi saa, jambo gani lililokuleta kwangu wakati huu, saa hii hivi sasa? Abdullah bin Zubair akamwambia, jitu liastashiraki, mimi nimekuja kutaka ushauri wako. Hali imekuwa ngumu sana na mambo imekuwa yani maji yamezidi unga, vile nilivyotarajia haikuwa hivyo. Na mamake akamuuliza, tastashiruni fi madha, wataka ushauri wangu kuhusu jambo gani, nikusaidie nini? Akamwambia, laqad khadhalani nnasu wanhazu anni rahbatan min alhajjaj au raghbatan bima indahu, wale waliokuwa wameniunga mkono nilikuwa na wao na nilikuwa na jeshi kubwa, lakini walinikimbia, wameniacha peke yangu na watu kidogo, wamekwenda upande wa Hajjaj bin Yusuf Athaqafi rahbatan minhu, wakiwa wanamwogopa Hajjaj. Wengine wakawa wanaona kwamba watapata mazuri kwa Hajjaj bin Yusuf anaposhinda katika hivi vita na awe ni mtawala. Hata auladi wa ahli infaddu anni, Abdullah bin Zubair akamwambia, hata watoto wangu, jambo la kusikitisha, jamaa zangu, damu yangu kabisa, pia na wao wamenikimbia, wameniacha peke yangu. Walam yabqa ma'i illa nafarun qalil, niliobaki na wao ni kundi dogo sana. Na hawa wamejaribu kujikaza roho zao kupambana na mimi mpaka kufa kwao, lakini ninavyoona, falan yasbiru illa sa'atan au sa'atain, subra yao haitazidi saa moja au masaa mawili, kwa sababu upande wa Hajjaj jeshi limekuwa kubwa na nguvu yao ni kubwa, na hawa ninavyowaona kusubiri kwao ni masaa mawili, saa moja. Alafu akamwambia, na huku bado wajumbe wa Bani Umayya yufawidhunani ala an yutuni ma shi'tu min ad-dunya idha alqaitu as-silah, wanajaribu kunibembeleza, kuzungumza na mimi nikubali niweke silaha zangu chini, yani kiweka silaha chini nikubali kusalimu amri, basi nitapewa mali na utajiri mkubwa, nitaishi na raha katika dunia yangu, na iwe nimemuunga mkono Abdul Malik bin Marwan.
Nimkubali Abdul Malik bin Marwan na niwashawishi pia wenzangu walioko na mimi wamunge mkono Abdul Malik bin Marwan. Kwa hivyo hili ndio limenileta. Famadha taraina? Abdullah bin Zubair akamuuliza mamake, waonaje, ushauri wako ni vipi? Faala sautuha wa qalat, mama akazungumza sauti ya juu akamwambia, ashanu sha'nuka ya Abdullah, hili mimi halinihusu, haya ni mambo yako wewe. Wa anta a'lamu binafsik, na wewe ndio unajua utatoa uamuzi gani. Yani umeanzisha wewe vita hivi, mimi sikujua vilivyoanza, na usinihusishe, na wewe wajua mambo yatakavyokuwa baadaye. Fa in kunta ta'taqidu annaka ala haqqin, ikiwa bado una imani kwamba unapigania haki, watad'u ila alhaq, na walingania haki vile vile, fasbir wajalid kama sabara ashabuka alladhina qutilu, basi na wewe subiri, kuwa na msimamo, upambane kama wenzako walivyopambana wakauawa. Tahta rayatik, wameuawa ikiwa chini ya bendera yako. Wa in kunta innama aradta dunya falabisa alabdu ant, na ikiwa vita hivi vyote sababu ni kutaka dunia, lengo si Allah subhanahu wa ta'ala, basi utakuwa ni mtu mbaya sana. Ahlakta nafsaka wa ahlakta rijalak, ujue kwamba umeiangamiza nafsi yako na umewamaliza bure watu wako. Abdullah bin Zubair akamwambia mamake, walakini, akamwambia mimi nilipambana, walakina almaqtul alyawma la mahala. Akamwambia sawa mamangu, ushauri ulionipa nimeusikia, lakini ninavyoona mimi nitauawa, sina muda wa kuishi. Mama akamwambia dhalika khairun laka min an tuslima nafsaka lilhajjaj, basi hilo ni bora kuliko kujisalimisha kwa Hajjaj. Wewe pambana mpaka mwisho wa pumzi zako, sababu ikiwa Hajjaj utajisalimisha kwake, na ninavyomjua, yalabu birasika ghilmanu lmadina, kichwa chako kitakwenda kuchezewa na vijana wa Madina, iwe yani utauawa na ichukuliwe kichwa chako kizungushwe ndani ya mji wa Madina, na Banu Umayya watafurahi sana kwa hilo. Kwa hivyo wewe pambana mpaka mwisho wa umri wako. Abdullah bin Zubair qala lastu akhsha alqatla, mimi siogopi kuuawa, wa innama akhafu an yumathilu bi, ninachogopa ni kwamba wao wakishaniua watanikatakata viungo vyangu, mwili wangu. Hapa mamake akamwangalia mwanawe akasikitika sana na yale aliyoyazungumza, akamwambia laisa ba'da alqatli ma yakhafuhu almar'u, mwanangu, mtu baada ya kuuawa ni nini anachoogopa? Fashatu almadhbuhatu la yu'limuha salkhu, mbuzi ambaye amechinjwa hawezi kusikia maumivu anapochinjwa. Kwa hivyo wewe umeamua vita, pambana mpaka mwisho wa vita vyako na usiwe na wasiwasi. Umeuawa, umekatwa viungo vyako, mwili wako, thawabu zako ziko kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa aliposikia maneno ya mamake, ashraqat asariru wajhihi, ulama wa tarikhi wanasema uso wake ukafunguka, akaonekana na ishara ya bishri, yani furaha na kupata uchangamfu Abdullah ibn Zubair, na akamwambia burikta min mama ubarikiwe, innama ji'tu ilaika fi hadhihi saati liasmaa minki ma sami'tu, akamwambia na mimi nilijua safari yangu hii ni ya muhimu sana, lililonileta kwako kuja kukuona nilikuwa nataka kuyasikia haya ulionizungumzia, na niliyoyasikia ni maneno makubwa mazito sana, na mimi ushauri wako nitaufanyia kazi. Wallahu ya'lamu anni ma qumtu biha, wallahu ya'lam anni ma qumtu biha hubban bidunya, na Allah subhanahu wa ta'ala anajua kwamba mimi Sikujitokeza na vita hivi ninavyopambana kwamba nataka dunia au lengo langu ni uongozi, la. Innama ghadaban lillah an tustabaha maharimu, mimi napambana kwa ajili ya hasira na Allah, yani kukasirika juu ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuona watu wana yafanya yale yaliyo haramu kwao, yani wanakwenda kuyafanya yaliyoharamishwa kwao. Kwa hivyo hili ndio lilonifanya mimi kuwa na msimamo huu na niko tayari kufa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ha ana dha madhin ila ma tuhibbin, na mamangu hivi sasa naenda lile ambalo wewe walipenda linisibu mimi, yani unataka nife shahidi, kwa hivyo na mimi naenda kutimiza lengo hilo. Fa idha ana kutiltu fala tahzani, mamangu mimi nikishauawa usihuzunike. Fala tahzani alayya, usiwe na huzuni juu yangu. Wasallimi amraki ila Allah, mwachie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maamuzi yake. Mama akamwambia innama ahzanu alayka law qutilta fi batilin, akamwambia mimi hilo halinitii hofu wala huzuni, kitakachonihuzunisha mimi ni kifo ambacho kitakutana na wewe, yani utakutana na maut wa anta fi batilin, na umeuawa njia ya batil, hupigania haki. Hapo huzuni yangu itakuwa kubwa, lakini maadamu najua wapigania haki na Mwenyezi Mungu yuko radhi na wewe, mimi kwangu ni furaha kwamba umekufa kifo kizuri. Na baada ya mazungumzo baina Abdullah ibn Zubair na mamake, lam taghrub shamsu dhalika alyawm, ulama wa tarikh wanasema jua halikuzama siku hiyo, illa kana Abdullah ibn Zubair qad lahiqa bi rabbih, na Abdullah ibn Zubair siku hiyo amekwenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Yani mauti yake yalikuwa siku hiyo, baada ya mazungumzo na mamake alikwenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala, na amekufa akiwa katika msimamo mzuri, katika msimamo wa haki. Na vile vile baada ya kifo cha Abdullah ibn Zubair haikupita muda mrefu, masiku ya kuhesabu, wanasema bid'ata ashara yawman, ni kama siku tu 19, kanat ummuhu Asma qad lahiqat bihi, mamake naye alikwenda kukutana na mwanawe akhir katika Darul Haq. Kwa hivyo mama hakukaa tena umri baada ya kifo cha mwanawe, na wanavyotueleza balaghat min al-umri 100 am. Mama Asma alijaliwa umri mrefu, aliishi miaka 100, wengine wanasema 100 na kitu. Na ajabu katika umri wa miaka 100, lam yaghib min aqliha shay, akili yake alikuwa nayo, yafahamu ilikuwa vile vile vizuri, hakuchanganyikiwa na lolote, wala yasqut laha sinnun, na meno yake yalikuwa sawa. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa uzima, afya yake ilikuwa vizuri kabisa pamoja na umri huo aliofikia. Haya ndiyo baadhi ya maisha ya Mama Asma ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwafikia kugusia baadhi ya yale tunayoyafahamu, ila ni mengi yanayomhusu Asma dhati nitaqain, lakini sisi tumejaliwa kuyafahamu haya. Wama utitum min alilmi illa qalila. Wasikilizaji, watazamaji wangu watukufu, na nafikiri haya tumedondoa kadri ya ufahamu, na insha Allah katika kipindi kitakachokuja tutakuwa na sahabia, mwanamke sahaba mwingine ambaye tutamweleza katika kipindi chetu, akiwa ni Fatima binti Asad, mamake Ali bin Abi Talib na mke wa Abu Talib bin Abdul Muttalib. Wa ila liqa'in akhar, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.